Kuna kitu pia jana nimekiona watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na Pinpin Camara, namna ambavyo alikuwa ana operate jana na safu yake ya ulinzi. Watu walikuwa na, wakati naangalia game, kuna mtu akasema lile goli alilofungwa Camara ni goli jepesi mno, la kwanza.
La kwanza, la pili.
Lakini wakati nalipitia lile goli nikarejea nikafikiria kwa nini?
Aha.
Kwa sababu sidhani kama kulikuwa na makosa ambayo Camara aliyafanya kwenye lile goli. Camara alifanya 100% kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kugundua kwenye aina ya magoli kama yale, ni mara chache sana magolikipa wanakuwa wanafanya save. Na kama ikatokea golikipa amefanya save, sasa hilo ndo daraja ambalo huwa tunalizungumza kwamba yule golikipa yani ni zaidi ya golikipa. Kwa sababu mipira kama ile mpigaji huwa anapiga kwa lengo la kupoteza direction ya mlinda lango, lakini anaipoteza direction ya mpira. Kivipi? Unapopiga mpira na unakwenda kudunda karibia na alipo mlinda lango, kitu cha kwanza, mpira unapodunda, mpira ni lazima upoteze direction. Kama hautapoteza direction, basi ile kasi ambayo inatoka nayo kwenye sehemu uliyodunda kuondoka, yes, kuondoka huwa inakuwa ya kiasi cha juu kuliko hata kile ambacho mpira ulikuwa unadunda ama unapelea muda ambao unadunda.
Ambayo ndio kipa alikadiria.
Sasa ukiangalia ule mpira, namna ambavyo mpigaji alipiga mpira sentimita kama 3 au 4 kutoka, I mean miguu kama 3 au 4 kutoka alipo Camara. Muda ambao Camara alikuwa anakadiria mpira unadunda naenda kuudaka, ni sehemu ambayo ulipodunda mpira uliongeza kasi. Kwa hiyo kile kipimo, yes, kile kipimo cha namna ambavyo Camara alikuwa anakadiria muda ambao analala kwenda kusave, muda wake ulikuwa ni mchache kuliko muda ambao mpira ulikuwa unautumia ama kasi ambao mpira ulikuwa unatumia kutembea.
Na ukaenda pembeni kidogo.
Hata ukiangalia shuti kama lile lile alipiga Mpanzu, golikipa akaenda kudaka mpira ukamponyoka.
Na ule mpira ulimgonga kifuani.
Yes, ehe.
Yaani maana yake ni kwamba hakuweza kuumiliki
Sasa ehe, hapo ndipo ambapo unaweza ukaelewa sasa kwa nini mtu anakwambia mipira kama ile huwa anasifiwa zaidi mpigaji kuliko golikipa kwa
utengano.